Bwana asifiwe. Roho ya kiburi ikiingia ndani ya mtu, nyota yake inaanza kufifia taratibu, kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Alikuwa ni mtu maarufu sana, anaimba sana kwenye mikutano ya Injili, kila mahali wanamwalika, kila mahali wanampenda, nyota yake imeng'ara, nyota yake imechanua, kila watu wanamhitaji, kila watu wanamuomba njoo. Ehe, kiburi kinamfuatilia. Kiburi kikimwingia ndani tu, mnataka mje niimbe, mna milioni 7. Milioni 7. Mimi siku hizi niko gari kidogo, mmepanda viwango. Niko kama mnataka niimbe saa moja, itabidi kama milioni 1.5 hivi. Yaani nawahurumia kwa sababu nawajua. Roho ya kiburi. Tunaomba tu jamani, uje angalau tuchangamshie ibada yetu. Yaani dayari yangu imejaa. Ibada ya tarehe ngapi vile? Tarehe 7. Aha. Tarehe 7 nitakuwa Mbeya, tarehe 8 nitakuwa Iringa. Oh, samahani, dayari imejaa. Lakini kama ningekuwa na milioni 3 ningeahirisha safari hizo, ningekuja tu. Jamani, hatuna milioni 3 wenzio. Kwa kweli samahani sana, acha nisafiri tu. Roho ya kiburi inaua nyota ya mtu. Unashangaa anaenda huko na huko na huko na huko na huko. Baada ya muda ile roho inaanza kushusha viwango vyake, nyota yake inaanza kufifia. Hausikii akialikwa tena, maana nyota inaanza kufifia, mwisho wake inazimika kabisa. Mungu hapendi kiburi. Nyota iking'ara, ikimeremeta, ni kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine, si kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ubebe wengine mgongoni. Unamwambia Bwana, tunaomba uje kuhubiri kongamano la Shilo, na Shilo mwezi wa 9. Mwezi wa 9 na Shilo. Hey, najua mimi kwa kweli sasa hivi nahubiri nje ya nchi, Bwana ameniinua. Kwa hiyo Shilo, okay, Shilo, sijui nitapata nafasi na milioni 6. Na kama milioni 6 naweza nikaja. Kwa sababu mimi unajua siku hizi sipandi basi wala sipandi gari. Sasa hivi mimi niko tawi ya juu, niko na ndege, napanda ndege tu. Hata jana ndio nimeshuka jana airport saa 7, mkango alinipokea jana saa 7. Alafu jioni hii hapo naona hapa naenda tena, niko naenda Nairobi. Nilikuwa na mkutano mkubwa sana pale. Yaani watu walitembea, niliona vipofu wakiona mbele yangu, yani mbele yangu hivi vipofu wakiona. Ni Mungu ameniheshimisha yeye. Kwa kweli yani sijui kama nitapata muda. Kiburi. Roho ya kiburi inaua huduma. Roho ya kiburi inafanya nyota inaondolewa. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana asifiwe. Hata kama unahubiri, wafu wanatoka Kinondoni huko wanakimbia mlima wa moto, bado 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 unamwambia Jehova unastahili kuabudiwa, Jehova unastahili kutukuzwa, ni wewe Bwana umefanya, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Bwana asifiwe. Watu wanaomchezea Mungu kwa kweli mimi huwaga sinaga majibu yao, nawashangaa tu. Nasema laiti wangelijua huyu Mungu huyu alivyo mkubwa, anavyotenda mambo makubwa, wasingefanya vitu kama hivi. Nakumbuka mwaka fulani niliugua ziwa wakati nanyonyesha. Nikaenda hospitali, nikafanyiwa upasuaji. Wamama mtanielewa zaidi. Ziwa moja likinyonywa lingine linauma. Nilikuwa natembea na kanga mimi.
Natembea na kanga nimeweka hivi, ziwa linamwaga usaha. Nimeenda hospitali zote unazozijua, ziwa linatoka usaha. Mtoto anataka kunyonya, mtoto akinyonya huku nalia, usaha unamwagika. Yesu Mnazareti aliniponya. Usicheze na Mungu aliye hai wewe. Kama hajaonekana kwako, kwa wengine ameshaonekana. Usicheze naye wewe.
Oh, asante Yesu.
Rakabeta makasakataba, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Asante Yesu.
Natembea na kanga, akaunti yangu ina hela, biashara zinakwenda, lakini nipo kitandani. Napiga tu simu, jamani, huko mnaendeleaje? Siwezi kuamka. Hela haikunisaidia, mume wangu hakunisaidia, watoto hawakunisaidia, ndugu zangu hawakunisaidia, maana ilikuwa nje ya uwezo wao. Huyu mtu tumfanyeje? Wakaja wa mama fulani, nakumbuka kanisa lilikuwa na sali, wakanisomea maandiko fulani, wakaniacha pale. Wakarudi kesho, wakasoma tena ya maandiko wa mama wale, wakaomba. Mmoja kwa simu nitamleta hapa. Wakaomba, walikuwa wanaomba wale wa mama, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Wakija yale maombi yao ni dozi, wananiwekea, wanaondoka. Kesho yake akanishauri mtu, twende hospitali. Nikaenda hospitali ndogo tu. Kufika nikakuta hawa wadada wanaopiga deki hawa. Akaa kwenye kiti, sasa mama umerudi? Akasema bado na ziwa linauma. Akaniambia kaa hapa mama. Nikakaa kwenye kiti, ule wale binti wanaofyagia hospitali. Hebu nione ziwa lako. Akaliangalia. Akasema ninaona kuna kiuzi kimekatisha hivi. Hiki kiuzi hiki ndio kinachofanya ziwa hili kidonda hakifungi. Bwana asifiwe sana. Nikamsubiri daktari mkubwa aje. Nikamwambia dokta, kuna uzi hapa. Hapana, hamna kitu kama hicho. Uzi utoke wapi? Nilitoa nyuzi zote we mama. Nikasema huyu dada hapa aliniangalia. Ah, kuna kitu kama hicho. Yaani anaona ule binti amefanya makosa kwa sababu yeye si mdogo tu, hakusoma. Msomi hapendi kukosolewa. Msomi mpaka umkosoe. Heskata makaraba, mpaka asikie lugha ya mbinguni ionge naye, maana hii lugha inachanganya wasomi. Inachanganya wasomi hii lugha ya mbinguni. Nikaanza reseti makasakataro kabaka tena kaba. Akasema huyu mgonjwa atakuwa amepata nani kichwani, sio ni malaria kichwani. Hey, amekuja hapa amekaa tu hapa, lakini nimeshamwambia binti yule amesema kuna kiuzi kimekatisha hapa daktari. Hamna kitu kama hicho. Haiwezekani. Nikaambia haya twende wewe theater. Alafu mimi nakaa nikuonyeshe kiuzi kilipo. Hamna, huyu binti ni anafagia fagia, hajui kitu, huyu binti haelewi mambo haya. Mambo haya ni sisi tunajua, haelewi. Nikamwambia huyu binti anaelewa. Haelewi, anaelewa. Nikaanza raseke taka makaraka baka. Akashangaa, Nikamwambia rasa, akishika mkasi baka tenga kabaka. Akinikaribia raseka takaba. Daktari nikamchanganya. Mwisho akasema, haya mama, hebu tuone uzi. Nikasema uzi uko hapa. Akishika rasa kabakata. Akinisogelea reka baka sakata. Nikamchanganya daktari.